بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائله من عذاب أليم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. قال رحمه الله تعالى: النية نية. قال: ولا بد للمصلي من أن ينوي للصلاة التي قام إليها. ولا بد للمصلي، na wala hapana budi au ni lazima, na wala hapana budi kwa anayeswali, min ayanwia, kutokamana na akanuia. Wala budda lilmusalli, na hapana budi kwa anayeswali, min ayanwia, kutokamana na yeye kutia nia, lisalati, kwa ajili ya sala, allati, sala ambayo, qama ilaiha, amesimama kwa ajili yake. Wala budda lilmusalli, na hapana budi kwa anayesali, min ayanwia, kutokamana na katiania, lisalati, kwa ajili ya sala, allati qama ilaiha, aliyosimama kwa ajili yake. Wa ta'yiniha biqalbi, na kuiainisha hiyo sala kwa moyo wake. Wa ta'yiniha biqalbi, na kuiainisha hiyo sala kwa moyo wake. Kama ni ya dhuhuri aiainishe kwa moyo wake. Akasema kafardhi dhuhur au al-asr, kama vile faradhi ya dhuhuri au al-asr, au sunnatihima mathalan, au sunna zake, sunna ya dhuhuri au al-asiri kwa mfano. Kwa inatakana aliainisha hilo, kama ni ya dhuhuri aainishe hivyo. Wa huwa shartu au rukunun, nako kutia nia ni sharti au ni nguzo. Kisha Sheikh akatoa tambii muhimu akasema, wa amma talaffudhu, ama kutamka, biha, kwa hiyo nia, bilisanihi, kwa moyo wake, kwa ulimi wake, bilisanihi, kwa ulimi wake, fa bid'atun, ni bid'a, uzushi, mukhalifatun lisunna, wenye kukhalifu sunna, ni uzushi wenye kukhalifu sunna. Walam yaqul biha ahadun, na wala hakusema kwayo. Walam yaqul biha, na wala hakusema kuhusu kutamkania, ahadun, yeyote, min matbu'i almuqallidin, miongoni mwa wanaofuatwa na wenye kuiga, min al-aimma, katika maimamu. Walam yaqul, na wala hakuwahi kusema, biha, juu ya kutamkania, ahadun min matbu'i, yoyote katika wanaofuatwa, almuqallidin, katika wale wenye kuiga. Kwa hivyo wale ambao wanafuatwa, maimamu ambao wanafuatwa na wale wenye kuiga, hakuna aliyesema ni min al-aimma. Hakuna imamu yoyote ambaye si Ahmad, si Shafi au si Abi Hanifa, si Abu Hanifa Si Malik, si Shafi, si Ahmad. Hao ndio maimamu ambao wanafuatwa. Kwa hiyo hakusema yoyote katika hao maimamu, katika maimamu ambao wanaigwa, hakuna aliyesema hilo. Kuna kauli ambayo inanasibishwa kwa Imamu Shafi'i, ambapo ndio asili ya vitabu vingi vya Kishafi. Ukisoma utaona wanasema kwamba wayajibu ta'yinu niyya biqalbi wa lisani, ni wajibu kuiainisha nia na sala kwa ulimi, kwa moyo na ulimi. Kwa maana unaiainisha vipi? Unaainisha aina yake na idadi zake za rakaa. Wasema nawaitu usalli fardha, ile unaainisha kama ni fardha unaainisha, kama ni qadha, kama ni ada unaainisha. Kwa hiyo qadaan au adaan arba rakaat, nawaitu usalli dhuhra arba rakaat adaan lillahi ta'ala, usema lazima useme hivyo. Kwa hiyo kuna kauli inanasibishwa na Imamu Shafi'i, lakini hii kauli si sahihi. Alimamu Nawawi katika maimamu wakubwa wa madhehebu ya Shafi, ambao wakitajwa maimamu wa Kishafi huwezi kumwacha Nawawi, ambao ni maimamu wajuzi mno wa madhehebu ya Imamu Shafi na akwali zake, maimamu ambao wananukuu madhehebu ya Imamu Shafi'i. Katika kitabu cha Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab ya Shirazi ametaja maneno ya Abdullah Az-Zubairi. Abdullah Az-Zubairi yeye ametaja wajihi baada ya Imamu Nawawi kunukuu kauli ya madhehebu ya Shafi kwamba wao wanasema sala inasihi pasina ya kutamka nia. Alafu akanukuu kauli ya Abdullah Zubairi akisema sala haiwezi kasihi kwenye madhehebu ya Shafi, anasema hivi, sala haisihi mpaka ukusanye baina ya nia kwenye moyo na kutamka kwa ulimi. Akasema lianna Shafi'iyya yaqul, kwa sababu Imam Shafi'i amesema kwenye haji na umra itasihi pasina ya kutamka, lakini si kama kwenye swala. Kwenye swala haiwezi kusihi sala yako mpaka utamke. Hivi maneno ya Shafi'i rahimahullah ta'ala imenukuliwa na Zubairi. Kwa hiyo azingatia haya maneno, sema kwenye haji na umra haiwezi kasihi, yani inaweza kasihi pasina ya kutamka. Kutamka nini? Hajasema nia au hajasema chochote. Lakini laysat fi salah, laysat kasala fa innahu la tasihhu biduni, si kama kwenye sala, kwa sababu sala haiwezi kasihi pasina ya kutamka. Hakusema nia. Al-Imam an-Nawawi alipotaja kauli hii akasema qala ashabuna, wamesema jamaa zetu wa madhehebu ya Shafi, ghalita hadha alqa'il, amekosea huyu msemaji. Walaysa muradu Shafi'i rahimahullahu ta'ala atalaffudhu binniya wa inma muraduhu takbir, si makusudio ya Imam Shafi'i kwamba sala haiwezi kasihi mpaka utamke kutamkania, bali makusudio yake ni kutamka nini? Takbira, takbiratul ihram. Kwa hivyo wao wanainukuu hii kauli katika madhehebu ya Shafi na vitabu vyote wanavyosomesha madhehebu ya Shafi wasema hivyo kwamba swala lazima uainishe nia kwenye moyo wako na ulimi, na uainishe swala idadi yake, rakaa zake, na kama ni qadha na kama ni ada uainishe. Kwa wao wamechukua hivyo, lakini Imam Shafi hakusema maneno hayo, bali maneno haya aliyotaja hayana maana hiyo. Kwa hiyo baada ya hayo tunafahamu kwamba maadamu Mtume sallam hakutamkania wala hakufundisha wala masahaba hawakutamkania na wala haijanukuliwa habari yoyote, kutamkania kwenye swala ni bid'atun dhalala, ni bid'a mbaya kabisa, kwa mukhalifatu lisunna. Tayeb.